Wiki iliyopita Ayo TV na millardayo.com ilichapisha habari kupitia kurasa zake kuhusiana na kauli ya mkemia mkuu wa serikali kuhusiana na mambo ya DNA, akizungumzia gharama na mambo mengine mbalimbali yanayohusu mchakato mzima wa DNA. Yapo maoni ya watu wengi mbalimbali ambayo waliyatoa kwenye comments mbalimbali kupitia kurasa hizo, ikiwemo ukurasa wa Instagram. Miongoni mwa waliotoa maoni yao ni msanii star wa Bongo Flava Nasib Abdul maarufu Diamond Platnumz, ambaye yeye aliandika tatizo majibu, kauli ambayo itafsiriwa kwamba anasema bei huenda sio tatizo, lakini tatizo ni majibu ambayo yanatoka kama uhalali wa majibu. Na comment yake kutokana na wingi wa wafuasi waliokuwa nao ikapata reply nyingi sana za watu mbalimbali ambao walikuwa kila mmoja anazungumza la kwake, wengine wakitengeneza habari pia na kwenda kuposti kwenye maeneo mbalimbali kutokea kwenye comment ya Nasib Abdul. Leo nimefika hapa kwenye mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali na nimezungumza na Dr. Fidelis Bugoya ambaye ni meneja maabara ya sayansi jinai, biolojia na vinasaba ili kuweza kufahamu masuala mbalimbali juu ya upimaji wa DNA. Miongoni mwa maswali niliyomuuliza ni uhalali wa majibu ya DNA na uhakika wa majibu hayo kutoka kwenye maabara hii hapa Tanzania, na yeye amesema kwamba hana shaka kabisa na majibu ya DNA yanayotolewa Tanzania, akisema yana uhakika kwa 100%, na ameenda mbali zaidi na kusema ya kwamba majibu ama maabara ya upimaji wa DNA nchini Tanzania ni moja kati ya maabara bora kabisa zenye ithibati.
Mimi ninatoa elimu. Hakuna mashaka kwenye majibu ambayo tunayatoa. Na yeye hapajawahi kuwa na mashaka ya majibu ambayo sisi tunayatoa. Tuko kwenye uchunguzi wa vinasaba sasa, huu ni mwaka wa 20. Tumeanza kufanya uchunguzi mwaka 2005 mpaka sasa tumeendelea kutoa huduma bora. Labda kwa faida ya watazamaji wako, tunaposema tunatoa majibu sahihi kwa 100%, sio tunasema tu, huwa kuna mifumo ya ubora. Na labda kwa watu ambao wasiofahamu, maabara hii ina ithibati ya ubora. Nikisema ithibati namaanisha kwa lugha ya Kiingereza ni accreditation. Hii maabara imepata accreditation ya ubora. Maana yake imekaguliwa na vyombo vya kimataifa vya nje ya nchi na vingine vya ndani, na ikathibitika kwamba kwa teknolojia inayotumika, kwa miundombinu ya maabara iliyopo na kwa umahiri na weledi wa wataalamu waliopo, maabara hii inatoa majibu sahihi wakati wote. Kwa hiyo chini ya jangwa la Sahara, pengine watu wengi hawafahamu maabara ambazo zina ithibati ya ubora kwenye uchunguzi wa vinasaba. Chini ya jangwa la Sahara ziko maabara mbili, hii ya kwetu ya Tanzania na nyingine iko Mauritius. Unaweza ukajiuliza mbona ziko nchi nyingi na pengine watu wangedhani zina ithibati katika maabara za vinasaba, lakini si kweli. Maabara hii ni moja kati ya maabara bora Afrika katika uchunguzi wa vinasaba. Wataalamu wake wana uwezo, wamepimwa katika ubora na wamefanya mitihani ya kimataifa, sampuli ambazo zenye uficho zinaletwa na hizo bodi ambazo zinapima ubora wa maabara. Tunafanya hiyo mitihani ubora kila mwaka, na maabara zingine za kimataifa duniani mnakompiti na matokeo yanatoka. Mara zote maabara hii imekuwa ikitoa majibu sahihi. Kwa hiyo katika chini ya jangwa la Sahara zipo maabara mbili na moja hapo ikiwa ni hii. Maabara ziko nyingi, lakini zenye ithibati ya ubora, zenye kutambuliwa kimataifa, hii ni zipo maabara mbili, ikiwa moja hii ya kwetu.
Kusini mwa jangwa la Sahara.
Yes, chini ya jangwa la Sahara ziko maabara mbili zenye ithibati, hii ya kwetu na nyingine iko Mauritius. Kwa hiyo tuwatoe hofu, maabara yao ni bora na inatoa majibu sahihi, kwa sababu ukisema kwamba usahihi wa majibu lazima uwe una takwimu, lakini pia uwe una mifumo ya kuhakikisha kutoa majibu sahihi, kwa sababu katika uchunguzi ili uweze kutoa majibu sahihi lazima uwe una mitambo ya kisasa ambayo serikali imewekeza kwenye kiwango kikubwa. Mitambo ya uchunguzi ambayo inafanyika ndani ya nchi hii ambayo anatumia mamlaka maabara mkemia mkuu wa serikali, ndio mitambo hiyo hiyo ambayo itakwenda nchi nyingine kubwa duniani zilizoendelea, tunatumia mitambo yenye kufanana. Lakini katika eneo pia la wataalamu, wataalamu wana uwezo mkubwa katika masuala ya uchunguzi na wanakaguliwa kila mwaka. Kwa hiyo tumeendelea kuwa bora, kwa hiyo tuwatoe mashaka. Matokeo ya uchunguzi ni sahihi kwa 100%. Matokeo hayana mashaka kabisa.
Sawa sana. Kwa hiyo wale ambao wakati mwingine anakuja anapima hapa anaona Mtoto sio kwako huyu, anaona yeye mbona kama sina hakika, anaamua kusafiri kwenda nchi jirani, labda Kenya, Uganda, sehemu nyingine aenda kupima huko. Ushakutana hicho scenario hapo, mwisho siku mtu aenda kwa kutana na majibu yale yale.
Si tunafahamu kuna ambao wanapima hapa wanapima sehemu nyingine, lakini tunajua huwa wanapata majibu yale yale. Labda kama unaye mfano alipima kwetu hapa akapima sehemu nyingine akapata majibu tofauti, ututafutie.
Namna mchana hivi ajitokeze kama yupo.
Hatumchallenge, ila sisi tunasema tunatoa majibu sahihi ya uchunguzi wa vinasaba, lakini kama kuna mtu mwingine amewahi kupima kwetu na akapima sehemu nyingine akapata majibu tofauti, basi ututafutie na sisi tungependa kufahamu, kwa sababu sisi tunafanya uchunguzi wa ndani, lakini pia zipo sampuli tunafanya za kutoka nje ya nchi.
Anaona mtu mteja anakuja hapa Tanzania.
Zipo sampuli za watu ambao wanatoka nje ya nchi wanakuja kufanya uchunguzi kwa sababu wanafahamu ubora wa maabara hii. Kwa sababu unaweza kusema wanakwenda nchi za jirani ambazo hazina ithibati bora ambao sisi hapa Tanzania haipo.
Kwa Afrika Mashariki maana yake.
Hii ndio maabara pekee chini ya jangwa la Sahara, ziko mbili, ya kwetu na ya Mauritius. Kwa hiyo kusema nchi ambazo zinazotuzunguka Afrika Mashariki, maabara yenye ithibati bora ni hii.
Nakushukuru sana. Kama una jambo la kuhitimisha kwa maelezo yote ambayo tumezungumza, basi kuna nafasi.
Sisi tunapenda kutoa wito kwa jamii, lakini pia na watu mbalimbali kwamba uchunguzi wa vinasaba unaweza ukatumika katika utatuzi wa changamoto nyingi kama ambavyo tumejadiliana hapa, kuangalia uhalali wa baba, mama na mtoto, lakini pia utatuzi wa changamoto za tiba, lakini zipo changamoto za kijamii kama ambavyo tumesema mirathi, lakini pia katika uchunguzi wa makosa ya jinai.